MNOLELE:YANGA, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Fresh, uko poa?
Ah, kabisa mzee wangu.
Una jioni tulivu kabisa.
Kabisa kabisa, tulivu kabisa.
Bwana, stori ambazo zinatikisa mtandaoni ni mabosi wawili ndani ya wekundu wa Msimbazi. Mdhamini mkuu Mohamed Dewji pale, mzee wa hisa zake zile 49, lakini na mtaalamu wa jezi Jayrutty. Ni kama kule Insta bwana, tunaanza kuona bwana Jayrutty akiposti Mo ana comment pale, Jayrutty naye anajibu, yani kumeanza kuchangamka pale Msimbazi bwana, watu wanasema sasa tuliwaambia tumerudi na tushaungana. Ni kweli unavyoona wewe?
Nimeona hizo habari na nikuhakikishie tu kwa sasa Simba, ndani ya Simba mambo ni safi. Jayrutty, kama unavyosema, Mo Dewji hawana shida, na hata mimi nafahamu hawajawahi kuwa na shida, isipokuwa tu watu tu ndio huwa wanapenda kutaka zionekane hizo shida. Lakini kupitia post ya juzi ya Ahmed, alafu the way ambavyo amecomment Mo, the way ambavyo amecomment Lugasila pale, Jayrutty nikimaanisha ndo almaarufu, umeelewa? Imeweza kuweka, yani imeweza kuwapa matumaini sana wana Simba ambao wale walikuwa wanaamini hawa watu kama wana shida hawaelewani, umeelewa vizuri. Ila sisi tuongee tunafahamu wala watu hawana shida yoyote, watu wanaelewana na nini. Na Simba endapo msimu ujao wakienda, alafu huu umoja uliokuwepo mpaka sasa ndani ya Simba ukiendelea hivi, Simba anachukua vikombe vyote ndani ya nchi. Yaani Simba akiwa na umoja kama huu waliokuwa nao sasa hivi kwenye msimu ujao, yani Jayrutty Mo pamoja hivi, Mangungu sijui akina Magoli, Madam sijui Zubeda CEO, wakiwa hivi pamoja, umeelewa vizuri, hakuna timu yoyote Tanzania hii inaweza ikachukua kombe mbele ya Simba.
Hakuna timu yoyote.
Inaweza kuchukua kombe mbele ya Simba. Simba mara nyingi Simba ubingwa wanaopotezaga wenyewe kwa ajili ya makwaruzano ya wenyewe kwa wenyewe ndani. Mara huyu sijui timu huyu kwa upande huyu kwa upande huyu kwa upande huyu. Kwa mkishaanza hiyo amuelewani, ndio tuna ile mambo naita kupigishana shoti. Ndio unakuta sasa pale wapinzani wanatumia lile gepu, wanafanya nini? Wanapita nalo. Umeelewa vizuri? Ila Simba wakiwa na umoja, wakiwa pamoja, hakuna timu yoyote inaweza kuchukua kombe nchi mbele ya Simba. Umeona juzi fainali ile Pemba, umoja ule kuwa pale, kina Lugasila walienda, sijui Mo naniliu Magoli, yani Mangungu, yani viongozi wote walikuwa pale. Umeelewa? Na ile ilikuwa mechi ngumu sana kwao. Umeelewa vizuri? Azam walijizatiti kweli kweli nje mpaka ndani. Lakini Simba wamechukua ndoo wamerudi nayo. Kwa hiyo huu umoja wa Jayrutty na mzee nani Mo Dewji, yani kwanza hawa hata wakimtaka huyo Faisal tunazungumza, wakiwa wawili wanamngoa usubuhi tu. Umeelewa vizuri? Wewe fikiria Mpunga alikuwa nao Mo, Mpunga alikuwa nao Jayrutty, ukachanganywa. Hata kwenye usajili si watu watasajili, wataleta kikosi cha Madrid hapa, itashuka Galactico mnyama pale.
Bwana Galactico yuko ndani ya Msimbazi
Oh, msimu ujao kwa umoja ule wa Jayrutty na Mo, Msimbazi msimu ujao Galactico inashuka.
na ina hata shida hiyo.
Ay, mimi nakwambia.
Sasa hapo hapo MNOLELE:YANGA, kwamba umoja huu ukikaa vizuri, unaona yale ambayo yalikuwa yanaahidiwa pande zote hizi mbili. Jayrutty ana vitu ambavyo ameahidi ndani ya Simba, lakini Mohamed Dewji kuna vitu ambavyo anaviota kwa muda mrefu kuvitekeleza ndani ya Simba. Kama wakikaa vizuri kama hivi tunavyoona, unaona vinakwenda kutimia.
Kwanza sina shaka na kutimiza kwa vitu kwa Simba kwa upande wa Jayrutty. Jayrutty kila alichosema ameshatekeleza. Nafikiri kitu kikubwa tu kilichobaki ni issue ya uwanja tu ndio uliobaki kwake. Huyu mtu kaingia mkataba wa miaka 5. Lakini katika hii miaka 5 ndani ya mwaka msimu mmoja, mwaka mmoja tu tayari ameshatekeleza 90% ya vitu alivyoahidi. 10% tu ndio imebaki, ambapo sasa kikubwa hapa uwanja. Umeelewa vizuri?
Mo Dewji ni tajiri wa Simba ambaye amefanya vitu vingi ndani ya Simba. Ule Mo Arena sijui kajengana nini, anatoa hela za usajili na nini. Kwa hiyo hivi vitu vilivyobaki sasa hivi wakisema huu mmoja uendelee ndo vitakamilika kwa haraka zaidi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama nilivyokuambia, mchawi wa Simba ni wenyewe kwa wenyewe tu kupishana, ila wakiwa na umoja huu hakuna timu yoyote ambayo inaweza, yani hakuna kitu kinachoshindikana wala timu inaweza kuwazuia Simba Sport. Yeah.
E bwana Mnolela, striker bwana, striker kutokea kule Wydad Athletic Club pale Morocco, Selemani Mwalimu. Za chini, za chini upande wa pili, kijani na njano na nyeusi wanahusishwa naye.
Hey, baada ya kuondoka Prince Dube na alivyokuwa depo eleweki eleweki, habari ambazo nimezipata Young Africa wameanzisha mazungumzo na Wydad kwa ajili ya kumpata Selemani Mwalimu. Na hizi taarifa unajua, unakumbuka ziliibukaga hapa katikati zikafifia, sasa hivi zinaibuka tena. Nilichogundua viongozi wa Young Africa wanamuhusudu sana Selemani Mwalimu, wanamuhusudu sana. Unajua Selemani Mwalimu anaweza asiwe chaguo la kwanza, lakini yule Mtanzania acheze hapa sijui mpaka sijui kwa idadi. Yaani yule kwa mfano ukiwa naye afu unakuwa na striker mwingine labda, afu na yule ukiwa naye hata kama backup, umeelewa vizuri, anasaidia. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri Young Africa wameona potential kutoka kwake. Wameona huyu sisi tukimpata atatusaidia. Na mimi nakwambia Simba wakae macho. Watakuja kukumbuka hiki ninachokiongea. Wakizubaa tu Yanga wanapita naye. Kwa sababu Simba unajua sio mchezaji wao, yupo kwa mkopo. Kwa hiyo Yanga ni kitendo cha wao kumalizana na Wydad, alafu na yeye mchezaji akisema yes basi anaenda Young Africa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo labda katika moja ya ndoano zao Young Africa wameona pale pia kwa Selemani Mwalimu kwamba bwana huyu atatusaidia, sisi tunamuona ni mchezaji ambaye anaweza kutusaidia. Ndio ile ukisema cha nini mwenzako atakipata lini. Na huyu ni kipenzi cha viongozi, baadhi ya viongozi wa Yanga wanamkubali sana Selemani Mwalimu Gomez.
Mimi kuna kitu naanza kupata mashaka hapo kwa Selemani, Wydad na Yanga. Ni kama kuna mtu hapo kati anatia ndimu bwana. Bwana mchukueni, sikaondoka Dube, mleteni. Huoni kwamba kurejea kwa Aziz Ki ni kama anajaribu nao kuwashawishi alikopo naye pale Wydad bwana. Huwezi ukaona Azizi na anatiatia vimaneno fulani, bwana huyu ana watu, lakini akiwa na watu huyu mchezaji mzuri.
Aziz Ki karejea.
Sikarejea Yanga.
Hiyo taarifa hiyo taarifa mpya hiyo ndio naisikia. Hiyo sisikilizi. Sichukui wala siitaki.
Hiyo chukua.
Hamna hizo taarifa bwana. Wale Yanga nikwambia Yanga wameshindwa kutoa hela.
Mnolela wameshindwa.
Watu wanataka dola 350,000.
Yanga sio tatizo kwa mpunga.
Hawezi.
Kwa nini?
Mimi nisikize, dili limekufa. Hamna hilo dili. Wao Yanga walijua kumpata yule kuna urahisi ila kuna ugumu. Umeelewa vizuri? Wale Ittihad hawataki kumwachia. Yaani hilo dili alipo, lifute.
Lakini si kama anatia chokochoko za mwalimu kuja pale.
Nani Sele? Hamna. Hawezi Aziz Ki akasema kucheza yeye kaenda kamkuta Gomez pale.
Kacheza naye kule Wydad, anajua.
Gomez kama ataenda Yanga kwa mapenzi yake, sio kwa sababu ya Aziz Ki kuchochea. Na Aziz Ki haendi Yanga, nikwambie kabisa.
Hiyo ya Azizi tuachane nao. Mimi nataka nijue chumvi chumvi hazihusiki.
Hamna. Hamna.
Sasa unaona nafasi yake, kuna depo pale. Kuna depo.
Kwa Selemani? Sasa si anaenda kupambania nafasi. Ndio hilo nilokuambia, hata akikaa nje sio mbaya, yule ni mzawa. Hakuna shida, ila yeye atakubali. Sababu Simba yenyewe haina mshambuliaji, bado anakaa benchi. Kwa hiyo kama mchezaji nafikiri ile nayo inaweza ikamfanya ikawa chachu ya yeye move ya kwenda Yanga. Kwa sasa timu hii haina mshambuliaji, lakini mimi nipo nakaa nje. Nabaki hapa mimi nafanya nini? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ile kitendo cha msimu huu kuwekwa benchi alafu na kiungo wewe striker unakaa nje, ile kama striker mtu ambaye una akili vizuri inabidi ujitathmini. Umeelewa vizuri? Unaona hapa sasa hivi tu alikuwa hayupo mshambuliaji sichezi, akisajiliwa mshambuliaji hapa itakuwaje? Umeelewa vizuri? Ngoja hebu niangalie upande wa pili Young Africa.
Na uwezi jua pengine Young Africa kuna mahusiano mazuri labda na viongozi wanazungumza vizuri na nini, aona bora mimi niende. Naelewa vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwangu mimi kama Yanga wakimpata watakuwa wamepata mchezaji mzuri sana.
Hapo hapo Mnolela, umesema kwamba kwa sababu huku nilikuwa sipati namba, labda niende huku nikapambanie kombe. Si kama anakimbia hivi bwana, huku upepo huku umekataa, naenda upepo huku. Huoni kama mchezaji mwenyewe anaona mimi ushindani bwana siwezi, ngoja nikimbie.
Amna, unabadilisha tu mazingira. Wakati mwingine ukiona bwana mimi sielewi, unabadilisha tu mazingira. Unaona bwana huku mimi sichezi, ngoja nikajaribu upande wa pili. Umeelewa vizuri? Au kuna mtu mwingine mahaba tu, unaweza bwana mimi nataka kucheza Yanga, sitaki kucheza Simba. Mahaba yangu mimi nikicheza Yanga nitafurahi, nitacheza vizuri. Maana si kama Kibabage tu alivyokuwa Yanga alikuwa perform vile, kameenda Simba sasa hivi ka perform vizuri, anafurahi na tattoo kajichora. Maana yake kafika nyumbani. Unaweza mchezaji mwingine ka sehemu fulani ndo nyumbani, yani akienda anasikia burudani. Kwa hiyo huwezi jua mwalimu anaweza Yanga Afrika ikawa ndo nyumbani, akaenda kule aka perform vizuri. Kwa hiyo tunaona tunamsikiliza kijana yeye anasemaje, kwa sababu Simba hawana mamlaka naye. Umeelewa vizuri, sababu sio mchezaji wao. Hawasemi sisi hatuwauzii nyinyi, a. Yanga wakimalizana Wydad mwenyewe mchezaji akisema bwana ndakwenda huku, shughuli imekwisha.
Kwa kitu ambacho wanakiota wananchi kucheza hatua kubwa ya ligi ya mabingwa msimu ujao, Sele anatosha?
Kwa ligi ya mabingwa kucheza sawa, ila kama kuchukua hapana. Watafute mchezaji wa
Kwa nini sasa? Kwa nini?
Wewe Selemani ndio awape ubingwa.
Yaani Selemani anatua pale Jangwani. Selemani anatua pale Jangwani.
Ubingwa klabu bingwa.
Sele kacheza World Cup kwa vilabu akiwa na Wydad, unavyoona anatosha kwa Yanga kuwafikisha nchi ya ahadi.
Hapana, World Cup si ndio wote hawa akina Aziz Ki wamecheza sasa hivi wanazunguka tu hapo KMC. Au basi.
Kwa hiyo manake Sele
Sio mchezaji wa kuwapa klabu bingwa. Yani ule hapa hapa tu robo group stage hapa fresh.
hapa atwange.
Oya wewe tuko tunaenda kushindana na watu. Timu ina Imamu Ashuru kafunga goli 2 sijui 3 kombe la dunia.
Sasa kwa mantiki.
Tunaenda kucheza na watu. Umemwona yule Ziko juzi alipiga bao la kwanza likakataliwa, akapiga la pili, yule yuko Pyramid yule.
Sasa hapo hapo Mnolela.
Sijui unanielewa, umeelewa lakini vizuri.
Mimi Mnolela.
Ndio hiyo timu ukamweke Mayele. Umeona yule Ziko yule alikuwa anawafunga timu gani zile chuma mbili? Beki nani pale? Na nani? Huyu anacheza wapi, huyu wapi?
Bwana hapo hapo Mnolela.
Sawa.
Mnolela kabla hujaondoka bwana, hujaondoka kwa mwalimu. Mnolela kabla hujaondoka kwa mwalimu. Kwa hiyo tunakubaliana. Depu huenda akabakia, Sele akija, alafu kuna mwingine aje. Ni third option.
Labda alete mwingine.
Kubaliana kwamba mwalimu ni chaguo la tatu.
Sawa, sio mbaya. Ila ndio amtegemee. Hamna kitu.
Kwa hiyo Yanga wenyewe wajue kwamba wanaenda kucheza karata ambayo wasiamini. Inaweza ikawa dume na isiwe dume.
Yani ni mchezaji ambaye mzuri, ila sio kuchukulia klabu bingwa. Mi kidonge kichungu siwezage mambo ya kuongopeana ongopeana. Ai, mwalimu kweli unataka klabu bingwa ukachukue? Timu inaweza kwa wanaziko yule ndio striker wao. Yule Shalulile yule Mamelodi wamemuacha. Yaani manake kuna mastrika gani hapo wamesajiliwa kama Shalulile kaachwa? Afu wewe ndo una mwalimu pale unataka ubingwa. Acha.
Sasa kwa nini kama hivyo wasiangalie sajili nyingine Bongo? Hamna mzao mwingine ambaye hatari hatari kule?
Mzawa hapana, nisiwadanganye bwana. Mzawa wa kuchukua klabu bingwa.
Yaani mzao walau kuwafikisha pale nusu.
Mzawa si ndo hao hao wazawa wenyewe akina hao akina Mzize wenyewe ndo wanaumwa. Nusu unajua, au fainali au kuchukua klabu bingwa sio mchezo. Ndio maana kwa nini hatufiki huko, kwa sababu hatuna quality hiyo. Hatuna wachezaji hao wenye hiyo quality ya kuchukua huo ubingwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tuanze kwenda kufuata hizo quality. Kwa sababu mimi simkosei heshima. Huyo mwalimu unaosema Wydad ile yenyewe si wamemtoa kwa mkopo. Sasa huko tunakwenda si ndio tunaenda kushindana nao. Umeelewa? Ila wao yule wamemunafai, wamemwacha. Sasa sisi ndio tumemchukua tena, twende tukashindana naye eti ndio tuchukue mabingwa.
Hamna bwana.
Kwa hiyo mabingwa wa kihistoria kama wanatwanga maji hivi kwenye.
Yaani ule ni mchezaji wa kucheza sawa group stage hapa sawa nani CRDB NBC fresh.
Shukrani sana.
Nashukuru pia.
Nolela mtu chuma.